Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiatillahi taala tutoka tukuwape habari au kuwatangazia kuhusiana na kazi tunazozifanya katika harakati zetu na alhamdulillah tunasema kwamba chini ya taasisi ya Da'watu ilal Huda Tabora Tanzania, tawi la Tabora Tanzania, tunashughulika na juhudi ya da'wa na kufikisha ujumbe, na pia tunashughulika na juhudi ya kutoa ilmu ya dini katika nyanja mbalimbali, kuanzia watoto wadogo chekechea mpaka vijana, msingi na sekondari. Na pia tunashughulika na kutoa ilmu kwa watu wazima wale ambao wana majukumu kwa wasaa waliokuwa nao, na pia tunashughulika na darasa za online kama hivi na tunaendelea kupeana fawaid mbalimbali katika darasa za online. Kuna ambazo za video za kuonekana kama zile za mawaidha, na pia tuna darasa za vitabu kama hivi ambavyo unaona ukurasa. Na alhamdulillah tunamshukuru Allah, juzi tumekamilisha kitabu chetu cha Hidayatul Mustafid fi Ilmi Tajwid. Katika kitabu cha hukumu za tajwidi tumemaliza alhamdulillah, na tuko sasa hivi pia katika mwendelezo wa kitabu cha Matnu Ajurumia ambacho tunaendelea nacho, na pia tutakamilisha muda si mrefu. Na leo pia nataka tuwatangazie kitabu, picha unayoiona hapo, Alqawaid Alasasiyatu fi Ilmi Mustalah Alhadith. Kitabu hichi tunatarajia pia kukianza insha Allah taala, huenda tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, kwenye tarehe 1 au tarehe 2 tutaanza kitabu hichi biidhnillah. Muomba Allah tuafikishe juu ya hilo na tuwezeshe tuweze kufikisha sawa sawa na tuweze kukamilisha. Pia tuna vile vitabu vingine ambavyo tunakusudia kuvianzisha pia darasa zake kama elimu ya sarfu. Elimu ya sarfu tunataka pia tuanzishe darasa zake, na kitabu kingine tunakusudia kitabu cha lugha ya Kiarabu, Durusu Lughatul Arabiyyah, tunakusudia pia kufundisha hicho kitabu biidhnillah, na pia tunakusudia katika kupeana fawaid zingine mbalimbali pia kufikisha au kufundisha kitabu kingine cha As-Sarimul Batari, upanga mkali, upanga mkali wa kupambana na wachawi waovu, kwani katika huu ulimwengu mambo na maswahibu na matatizo mbalimbali yanayopata watu na wanashindwa kujua utatuzi wa majambo yanayowasibu. Kwa tunakusudia inshallah kufikisha kitabu hicho kadri vile ambavyo Allah atatuwafikisha. Lakini pia zipo faida nyingi mbalimbali. Pia tuna madrasa na tunapokea vijana na tunatangazia kuwa tutaanza biidhnillahi muhula mpya mwaka 2025 kuanzia tarehe 20 mwezi wa kwanza. Tunapokea vijana kuanzia level ya chekechea na watasoma katika madarasa yetu mpaka mutawasita, kukamilisha mutawasita level hiyo, ambapo baada ya hapo wataweza kusonga mbele kwenda katika vyuo vingine kwa ajili ya kuchukua elimu za juu. Alhamdulillah. Kwa hiyo tunawatangazia kwa wale wenye vijana wa kiume kuanzia tarehe 20 mwezi wa kwanza, basi tutafungua madrasa yetu, lakini chini ya tarehe hiyo tutaanza kupokea, chini ya tarehe hiyo kupokea au kusajili, bimaana usajili kuanzia hivi sasa tunaposajili, lakini vijana watatakiwa kuripoti kuanzia tarehe 18 na tarehe 19 kuripoti madrasa. Madrasa yetu ni ya day, yani kutwa na ya bweni. Kwa hiyo inshallah waliopo sehemu mbalimbali katika Tanzania na pembe zake na nje ya hapa, basi tuwakaribisha walete vijana wao waweze kujifunza elimu ya dini na maadili ya dini na Ajifunze adabu. Na pia madrasa yetu inatoa ilmu ya inafundisha manake kuhifadhi Qur'ani, inafundisha kwa ukamilifu wake, na pia alim kozi ya ulama wanavyuoni, kusoma vitabu mbalimbali. Pia madrasa yetu inafundisha. Kwa hiyo inshallah usisahau kusubscribe channel yetu, like, kushare na kucomment na kutuombea dua ili tuweze kuyafikisha kwa uweledi yale tunayoyafikisha na we yaweze kukufikia kwa wakati unaotakikana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kutuombea dua na pia kutupa ile kampani yako yoyote kwa kile ambacho Allah Jalla Jalalu amekuwafikisha. Wa ila huna, mpaka kufikia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.